Karibu ndugu mpendwa ambaye unafata Mulenge Today TV kwa habari ambazo tumekuandalia mchana wa leo tarehe 24 mwezi wa Januari mwaka wa 2026. Kama nyinyi kwenye muko ni mchana, tunawasalimu sana, na kama nyinyi ni usiku, tunawatakia usiku mwema. Kwa habari hizi ambazo mumeandaliwa na mimi Muhasha Fidel nikiambatana na mwenzangu Boris wa Mulenge kwa habari hizi za mchana wa leo. Vichwa vya habari ambazo tunataka kuongelea kwa mchana wa leo tarafani ama kwa jimbo la Kivu ya Kusini mahali inaitwa Katobo, wakaaji wamekimbia kutoka jiji hiki ambacho kina usalama mdogo. Tukielekea katika Katogota Plaine de la Ruzizi, ng'ombe ambazo zilikuwa zimeibiwa na wamajimaji, mmoja za ng'ombe hizo zimerudishwa. Na habari zingine, liwali wa jimbo ya Kusini Jean-Jacques Purusi amesema ya kwamba wako tayari kukomboa vijiji ama eneo zozote ambazo zimemiliki ama zinaongozwa na kundi la AFC M23 pamoja na MRDP. Tukielekea mjini Uvira ambako jeshi la AFC limeondoka juma iliyopita, viongozi mbalimbali wa Majimaji mkiwemo Ngoma Nzito ya Kutumba Makanaki wamewasili mjini Uvira wakija kusema ambako wanaenda kukomboa miji ambayo kuwa ikimilikiwa na jeshi la M23. Na habari zingine, kunaandaliwa mazungumzo ya wakongomani wote nchini Angola, Luanda, na hiyo mazungumzo inasemekana ya kwamba inaweza kuwezekana ifanyike tarehe 5 za mwezi wa Februari mwaka huyu ambao tunao. Haya na mengineyo ndiyo tunataka kurudilia kwa habari hizi za mchana wa leo. Kama wewe unatufata ni mara ya kwanza, hebu finya hapo kwenye kunaandikiwa subscribe ama sabone ili ukuwe unapata habari za Mulenge Today TV bila tatizo lolote. Habari kamili kwa dakika. Twende mara moja katika mji wa Uvira ambako kumefika viongozi mbalimbali wa Wamajimaji mkiwemo Ngoma Nzito ya Kutumba hata na jenerali ambaye anajiita ni Makanaki. Hawa viongozi wamewasili mjini Uvira wakitoka tarafani Fizi ambako waliwasili jana tarehe 23 saa 3 za asubuhi kwa masaa ya hapa kwetu mashariki mwa Kongo. Hawa wa viongozi wametoka tarafani Fizi wakijielekeza hapa Uvira, na lengo lao wanasema wamekuja na vikosi vingi sana wakijielekeza katika vijiji vya Sange, Luvungi hata Kamanyola, wakisema wanaenda kukomboa hizo eneo ambazo zinaongozwa na jeshi la M23 AFC. Hawa wa viongozi wamekuja na vikosi wingi hata wako Uvira na wanaendelea kujiandaa wakisema wanataka kukomboa hizo eneo ambazo zinaongozwa na jeshi la M23. Kwa habari zingine ni kwamba tukielekea nchini Luanda ama Angola, habari kutoka huko zinasema ya kwamba viongozi wa nchi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mwenzie wa Angola Lourenço wanaandaa mazungumzo ambayo ni ya wakongomani wote, kama vile tulienda tukiwatangazia kwamba kuna mazungumzo ya wakongomani ambayo inaandaliwa hapo kwenye wakongomani wote ikiwemo government ya Kinshasa pamoja na wale ambao wanapinga serikali ya Kinshasa, wote watakuwa huko, na hii mazungumzo inasemekana ya kwamba inaandaliwa tarehe 5 za mwezi wa Februari mwaka huyu tunao. Watu wanaendelea kujiuliza, je, M23 na wengine nao watashiriki kwa mazungumzo haya, hata na wengine kama Joseph Kabila Kabange na wengine ambao wanapinga serikali ya Felix Antoine Tshisekedi. Habari hii tutakuja kuirudilia pamoja na mwenzangu Boris ambaye Tunaambatana naye kwa habari hizi, alafu mara moja twende na mwenzangu Boris kwa habari zingine ambazo anataka kutuambia kwa nchi yetu ya Kongo mbalimbali. Boris, sijua kama unanifata vizuri.
Jambo bwana mtangazaji, ninakufuata makini, nakufuata kwa makini kabisa.
Habari ya mchana, mnaendeleaje huko Kamanyola?
Kamanyola tunaamka salama, hamna tatizo, tumepata kamvua, naona wakaaji wote wameamka salama, hamna shida.
Na wakimbizi ambao wametoka mjini Uvira wanaendeleaje? Wanapata chakula, maji, matunzo na vinginevyo?
Kwa kweli wakimbizi ambao wametoka Uvira wiko hapa, wiko imara, hamna shida, wanaendelea kusapoti katika wakaaji wa hapa Kamanyola, wanaendelea kuwavisiti, kuwaona na kuwasaidia kwa kinywaji na kadhalika. Kwa kweli ukiwaangalia wanaanza kuketi kwa salama, kwa sababu wamepata watu ambao wamewapokea kwa moyo mwema, wakwambia pole pole pole, na hivi wanaendelea salama, hamuna tatizo bwana mtangazaji.
Na tumesikia ya kwamba kumefika mashirika mbalimbali ya kusaidia mkiwemo PAME, Caritas na wengine. Je, hawa wakimbizi wametoka Uvira, je, wameanza kupata hiyo usaidizi kutoka kwa hizo mashirika?
Kwa kweli hizo mashirika zimekuja kufanya evaluation wala kufanya uchunguzi kwa kutambua watu ni wangapi, wala watoto ni wangapi, wamama ni wangapi, kutambua yale yote kusudi wajiandae kuwaletea chakula, kuwaletea na mahali pa kutandika swati mamatela na kadhalika. Ila wanaendelea kufanya hiyo uchunguzi wajue watu ni wangapi kusudi wajue cha kufanya. Hizo mashirika zinaendelea kuandika watu, bado hawajaanza kazi ya kupokeza.
Asante kwa habari hiyo. Alafu unaweza kuendelea na habari zingine za nchi ya Kongo hata nje ya Kongo. Muda ni wako Boris.
Asante bwana mtangazaji, tunasalimu washiriki wa wale washabiki wa Mulenge Today TV. Kwa sasa hii habari ya mchana ambao kumekucha, tunawaambia jambo, habari ya asubuhi ambako kunaingia tunaambia jioni njema. Habari hata tuzianzie hapa Kamanyola, tunawatangazia kwamba siku zilizopita au ng'ombe zikaporwa na warugaruga wa majimaji, zilikuwa ng'ombe nyingi, lakini watu wamefuatilia kondo. Kwa neema ya Mungu kupatikana ng'ombe 20 wala ng'ombe 20. Hizo ng'ombe zimerejeshwa mahali zilikuwa. Kwa kweli mwenye ng'ombe amefurahi na anaendelea kulilia serikali endeleze kufanya utafiti, kwa sababu hizo zingine ambazo hazijaonekana nazo zipate kuonekana. Habari tunajielekeza huko Katobo. Katobo ni katika vilima vya katikati wala mwaye plateau ya teritwari ya Uvira. Tunawatangazia kama wakimbizi wala wakaaji wamekimbia kufatana na fununu ambazo wamepewa na wamajimaji ambao wako Uvira na kando kando, kwa sababu kumeonekana jeshi la AFC M23 Twirwaneho wamejenga kambi yao mahali wanaita Kitija. Kitija ni katika milima ya Yulu ya Plaine de la Ruzizi. Wengine wamejenga Kanigo, wengine wamejenga Mashuba, wengine wamejenga Mulenge. Wakati hizo kambi zimejengwa kwa kujilindia usalama wao, wamajimaji waliambia raia watoke katika mingini, eti wanakuja kuwaua kwa sababu wana nia ya kulipiza kisasi katika ya mambo ambayo imetendewa Banyamulenge katika mji wa Uvira, kuwateka nyara na kunyang'anya vitu vyao kwa kinguvu, kwa sababu leo wanapatikana Kamanyola. Hizo habari wakati zimefikia hawa wakaaji wa Uvira, hawa wakaaji wa Katobo, hizo habari zilikuwa zimetoka Uvira, ikitaja kijiji cha Ulindwe, hawa wote wakimbia wakaenda katika migini ya kando kando, ambao wamepatiwa habari na maimai wa Uvira wa Plaine de la Ruzizi na kama jeshi la AFC M23, kwa sababu ndugu yao wameporwa mali yao katika mji wa Uvira. Hiyo ndiyo chanzo ilisababisha watu kukimbia katika maskani yao. Habari zetu tuzielekeze katika mji wa Uvira ya kwamba liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini amewasili katika mji wa Uvira akitokea Bujumbura mahali alikuwa wakikimbilia, lakini mbele ya kufika kwake kulikuwa jeshi ya watu 12 walikuwa wakitumikia katika ya Uvira na guvernora ya Sud Kivu, wamekuja kuchambua mambo hiyo katika mji wa Uvira.
Ambacho kilikuwa kimesainiwa naye liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi, ambao ametuma ya kwamba wakuje wafanye uchunguzi, waangalie vitu gani ambavyo viliharibika, vilibomolewa, vitu ambavyo vime wakati wazalendo walipora mali ya watu na population ya Uvira, lakini kwa leo wanaanza shutumu AFC M23 Twirwaneho. Alipofika katika mji wa Uvira alipokelewa na wakaaji, lakini kwa kweli alikuwa mtu mwenye kuonekana na hofu na haya usoni mwake. Lakini ametafuta neno ya kuwadanganya raia kwa kuambia kwamba hawakukimbia, walikuwa wamefanya ambayo wanaita mkifaransa repli strategique au kwa kurudi nyuma kwa kujiandaa kwa mapigano. Repli strategique ilikuwa ni kukimbia. Katika mkutano huo alitoa katiba ambayo ametumwa na rais wa nchi ya Kongo Antoine Tshisekedi Tshilombo. Amemtuma ya kwamba ambie wakaaji wa Kivu ya Kusini kuanzia Uvira ya kwamba vita inataka anza upya. Awaambie wajiandae kwa vita, wanataka anza vita kwa kusudi wagomboe maeneo zote ambazo kwa leo inamilikiwa na jeshi la AFC M23 Twirwaneho, tukitaja Kamanyola, Nyangezi, Bukavu, Goma hadi Bunagana. Hayo ndiyo maneno bwana liwali ameweza kusema, kwa sababu wamemtuma aanze kujiandaa vita. Ingine habari ya Uvira ni kusema ya kwamba ya zinaendelea kupiga yowe na kulilia government kwa sababu mji wa Uvira unakuwa sawa ya lala visa ambayo anaendelea, unakuwa mauaji yasiyokuwa na hatia, unakuwa watu kutekwa nyara, unakuwa watu kuwewa mahali pasipojulikana, maufugo ya mambo kama na hali ya kadhalika. Na kila mtu ambaye anashutumiwa ya kwamba aliweza kuwasiliana na jeshi la M23 Twirwaneho, kwa kweli wale watu wanaendelea kufungwa. Leo kunafungwa watu wengi zaidi ya 20 ambao wanafungwa tangu Mai Mai waingie katika mji wa Uvira na Fari. Ya jana kulienda Kinshasa vijana watatu au wamepandishwa ndege kuelekeza Makala, wengine Ndolo, wakiwashutumu ya kwamba walikuwa wanatumika pamoja na AFC M23 Twirwaneho na wengine wao wanaendelea kufungwa. Shirika la raia linasema ya kwamba wanaomba masomo ya watoto ifunguliwe kwa sababu tangu AFC ilitoka masomo watoto hawasome, wanalia, wanapiga yowe kusudi masomo ianze upya. Lakini serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini ambayo na makao katika mji wa Uvira endelea kusema ya kwamba masomo itafunguliwa katika siku za usoni, waendelee na uvumilivu. Hicho ndicho chanzo kinatuma shirika la raia alifurahi na hiyo majibu ya guvernema wala ya government ya Kinshasa ikiwakilishwa na liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi Profesa. Sema ya kwamba katika mji wa Uvira wamesema kama Uvira ni shimo, itaya shimo, mji yenyewe iko katikati, yenyewe haina nafasi ya kilimo, haina nafasi ya kutosha vitu ya kusaidia waraia. Ndio wanaomba njia ya Uvira Burundi ifunguliwe kwa sababu kuna biashara vingi vilikuwa vinatoka Bujumbura hapa Uvira, na wanaendelea kulia wafungule mpaka ya Gatumba Kavimvira kusudi wakimbizi anao wanalalamika wanahitaji kurudi katika mji wa Uvira, wapashe kurudi kwa salama, kwa sababu wanahitaji. Wanaomba njia ya Uvira Bukavu. Tangu AFC M23 iliingia katika mji wa Uvira, biashara vya magari au maajanse kubeba watu kurangua vitu Bukavu walikuwa wameenda, wengine wanahitaji kurangulia Kamembe wanalangula, lakini tangu leo vitu vya uchuruzi kwa kweli zimesimama kwa sababu hakuna gari tena ya kutoka katika mji wa Uvira kwa kujielekeza mji wa Bukavu. Habari tunazo ni kusema kama viongozi wa asili walitia barriere katika village ya Runingu kuzuia kusikue gari ya kutoka Uvira kwenda Bukavu. Ndio sasa raia wa mji wa Uvira wanajiuliza, mbona Bukavu ndio maisha yetu? Ndio mbona kazi zote za kutuma tunaishi hapa Uvira ni Bukavu. Sasa hivi kunatia barriere Runingu, hakuna gari tena ya kwenda Bukavu, tutaishi maisha ya namna gani? Tukitaja kutoka Uvira kwenda Kalemi, Lake Tanganyika haitumiki wala ziwa Tanganyika halitumiki kwa sababu wametia mipaka wakisema kwamba mashua ambayo itapita katika ziwa la Tanganyika kwenda Kalemie na Burundi haitakuwa tena. Hilo tena tumikishwa tu ni mashua za kijeshi za kufanya patrol wala za kutafuta usalama katika maji yale. Hizo njia zote zimefungwa kutoka Uvira kwenda Baraka, hizo njia zote watu wa kutoka katika vilima vya Yulu Haut Plateau hawashuki tena kuya kutafuta vitu Uvira. Hivyo vyote ni shida. Njo shirika la raia linalia yo ya kwamba hawataendelea kuvumilia hii maisha, kwa sababu inakuwa ni maisha magumu. Wafanye iwezekanavyo yote kusudi wapashe kufungula ile manjia, wa raia wote waambatane ile makazi zao za uchuruzi, washirikiane kama ilivyokuwa hapo awali. Bwana mtangazaji, hayo ndio matatizo ya Uvira katika wakati hizi za leo.
Na
Tukipanda hapo Kinshasa, kusema ya kwamba
bado twende Kinshasa, ndugu mtangazaji Boris, na tungali hapa Uvira. Umesema ya kwamba gavana ama liwali wa jimbo amewasili Uvira na jeshi wengi wamefika Uvira kutoka tarafani Fizi, mkiwemo wa Majimaji, mkiwemo FARDC, mkiwemo Warundi na wengineo ambao wanawasaidia wazungu na wengine. Sasa hili jeshi ambalo limefika hapa na gavana, neno ambalo gavana amekuja nalo, watu wanajiuliza ameleta amani ama amekuja kuandaa vita. Tumesikia wakaaji wa Uvira wenye walibaki katika mji wa Uvira wakilia eti wanauawa kila siku, watu ambao sijui hesabu kwa sasa ni wangapi, ila unaweza kutuambia kama inafika kwa watu wangapi. Sasa wamekuja kuandaa vita ama wameleta amani nchini Kongo na jimboni mwa kwa
bwana mtangazaji, habari ambazo liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini amesema wala ametangaza kwa kutokea mji wa Bujumbura, wala habari ametumwa na rais wa nchi, habari za kuchanganya raia. Neno ya kwanza amesema ya kwamba anahitaji raia wote waishi kwa amani na usalama. Usikuwe raia wala kabila ambayo itashutumu ingine kabila, wala usikuwe kabila ambayo itauawa kwa sababu imefanya vitendo fulani fulani. Kwa kumalizia, alitangaza kama vita inataka. Unajiuliza hii maneno ya kuchanganya raia, lakini Waswahili wanasemaka neno ya mwisho ndio inakuwaka neno ya muhimu. Ile neno ya vita kwa kweli, ukiangalia majira na nyakati tunazo na vitendo ambavyo gisi jeshi la taifa linaendelea kujikusanya katika mji wa Uvira na jeshi la Maimai na Warundi na wa FDLR wanaendelea kujikusanya na kujielekeza ngambo za Kavimvira, ngambo za Kawizi, ngambo za Kiliba. Hizo zote ni dalili za vita. Wakati amesema ya kwamba Banyamulenge, Bavira, Babwari, Banyindu wanapasha kuishi katika mji wa Uvira wa amani na usalama, lakini anarudia ilifanya uporaji, ilifanya ubakaji, maneno kama hayo mabaya sana. Sasa ujiulize, hiyo ni matangazo gani? Hiyo yote ni dalili ya kwamba vita, kuna vita inataka kuanza. Ya pili, hakuweza kupatia Banyamulenge pole kwa sababu wameporwa vitu yao. Tangu leo tuliko tunaongea, kuna familia za Wanyamulenge ambazo zingali katika mji wa Uvira, lakini hakusikia hotuba ya kusema kama Banyamulenge pole, nyumba zenu zimebomolewa na vitu vyenu vimeporwa. Ila anaendelea kushutumu jeshi la AFC M23 Twirwaneho ya kwamba au ndio wamebomoa manyumba au ndio wamepora mali ya raia. Hiyo yote tunaona kama ni siasa mbaya. Hata wale ambao wamebaki katika mji wa Uvira wanaanza kujiswali, tumebaki kwa nini? Kwa nini hatukufuata wa ndugu zetu? Hiyo ndiyo maneno yenye inachanganya watu. Leo jeshi linaendelea kuongezeka. Sasa amani iko wapi katika leo population ya mji wa Uvira wanasumbuka sana.
Yaani liwali ndiye amesababisha wakaaji wa Katobo kukimbia.
Kwa sababu gani nasema vile? Liwali maneno ambayo ameyasema kuonyesha kama vita ingali, sema kama wawinde wanajeshi wote wa AFC M23 Twirwaneho walipo waondoe, wakamate ile maeneo zote ambao zinashikiliwa nao. Hapo ndio kumetokea maapele telefonike wala kuita kwenye simu ya mkononi, Wafulero wakiita wandugu yao ambao katika Katobo, mfanye iwezekanavyo kama kila AFC M23 Twirwaneho wameshuka katika vilima virefu wala hopla, wameshuka wengine wametoka Lemera wakaingia Mulenge, wamejenga makambi pale, wengine wamevuka wanaita Sange, wamefika Mashuba, wengine wamefika Kitabo, wengine wamejenga makambi Kitija. Ni kusema ya kwamba hao wote wamejenga makambi hapo, wana nia ya kuwaua kwa sababu ya kulipisha kisasi kwa vitendo vibaya ambavyo wa Maji Maji na FARDC wamefanya katika mji wa Uvira, wala wa raia katika mji wa Uvira, kwa kubomoa manyumba za Banyamulenge, kupora mali yao na kukamata watu wao makabila yao wakaweka mahali kusikojulikana. Ndio wamesababisha hawa village zote mimi natoka kutaja Kobe, wote wamekimbia, Pitija wamekimbia, Bulindo wamekimbia. Hizo zote zitokana na mahabari zilikuwa zinatoka katika bonde la mto wa Ruzizi na kusema kwamba katoka katika maskani yao kwa sababu watachinjwa na AFC M23 Twirwaneho.
Sasa ndugu mtangazaji Boris, tumesikia kwa siku ambazo zimepita, nikifikiri vizuri ni kwa wiki hii ambayo tunaenda kumaliza, nchi ya Ubelgiji pamoja na nchi ya Ufaransa wamemshauria president wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi wakimwambia afanye mazungumzo na afanye mazungumzo bila kuzuia mtu yoyote, ikiwemo wale ambao wanapinga serikali yake kama vile AFC M23, MRDP ama hiyo Sovola RDC ya Joseph Kabila Kabange. Na leo sasa tumesikia president wa Angola ameandaa mazungumzo haya, ni kama yamekubaliwa. Na haya mazungumzo yatafanyika nchini Angola, Luanda. Je, haya mazungumzo yatawezekanaje wakati ambao nchi ya Kongo inaandaa mazungumzo na inaandaa vita? Hii unaona hii ni dalili gani? Inaelewekanaje ndugu mtangazaji?
Bwana mtangazaji, hizo zote ni habari za uongo. Kila mara kutoa hotuba na kuwachanganya watu. Ilianzia Washington, Doha, leo na kuwa Angola. Mambo kama na yale ni ya kuweza tu kurudisha mkutano wa amani kwenda kurudi nyuma, kwa sababu yeye anajitafutia hii miaka 2 ambayo inabaki, aendelee kuwachanganya watu na kuwavuruga kusudi katika mwaka wa uchaguzi apate kusema ya kwamba nchi ina matatizo, nchi ina vita, kwa sababu uchaguzi haitawezekana. Kwa kweli tukiamini zetu, kuchanganya watu ni kuchanganya wanasiasa, ni kuchanganya wapatanishi, kusudi aendelee kuwavuruga na kuandaa ingine vita ili uchaguzi katika mwaka wa 2028 aendelee kutangamana kwenye madaraka. Hizo ndizo mbinu zake, lakini hana nia ya kutafuta amani katika nchi ya Kongo, bwana mtangazaji.
Na unaelewaje ama unaonaje president wa Amerika Donald Trump amesema ya kwamba kwa mkutano ambao ulikuwa huko Sweden, akasema ya kwamba akiambia Wakongomani ama akiambia president wa Kongo, kwa kwani naye alikuwa huko, akasema ya kwamba Wakongomani lazima wasimame wafanye maandamano, lakini maandamano ya amani, siyo ile maandamano ya kuharibu vitu kwa kupinga ama kwa kujikomboa na serikali mbaya. Akasema ya kwamba nchi ya Kongo inaonekana mna ndani kuna mauaji, kuna rushwa, kuna uchafu na mengine mengi amesema. Je, hii unaiona aje wewe kama mtangazaji ama mchambuzi wa siasa na maneno ambayo inapatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo, Boris?
Kwa kweli maneno ambayo imesemewa na president wa Amerika Donald Trump, ile ni maneno ya kweli. Kwanza mimi binafsi nimefurahi ya kwamba yeye ndiye mtawala wa dunia leo. President wa nchi ya Kongo anaendelea kumsapoti majiwe wala tukisema dhahabu, kusudi amfunge macho asiweze kusema ukweli ya mambo ambayo inapatikana katika wala inapitikana katika nchi ya DRC. Leo Trump wala president wa Amerika ametambua mabaya yote ambayo inapatikana katika government ya Kinshasa. Wewe usiwaze ya kwamba hayo ametikana Uvira, yeye ndio ameruhusu wala ndio ameomba AFC M23 Twirwaneho wapashe kutoka katika mji wa Uvira. Baada ya kutoka kwao, angalia mauaji ambayo yamefanyika. Angalia vitendo vyote vya kinyama ambavyo vimefanyika katika mji wa Uvira. Hayo yote ni ushuhuda ya mambo yote, kwa sababu mambo yote mabaya ambayo inaandaliwa na government ya Kinshasa. Kwa kweli leo wazungu Union Européenne, Amerika wanaenda wanatambua ya kwamba maneno ambayo raia wa Kongo wanasema wala wanalia mengi ni kuna ukweli ndani. Ndio maana amesema kweli raia wafanye maandamano ya amani, wapinge government ya Kinshasa, wajitafutie viongozi bora ambao wanafaa kwa kuwatafutia wananchi usalama, sio ile ya kujitafutia wananchi vita na kupora mali ya nchi kwa kujaza mifuko yao wenyewe au makaunti zao wenyewe. Ila alishatambua ya kwamba ambavyo viongozi wa Kinshasa ni viongozi wabaya, ni viongozi wabaya kwa kweli ambao hawatafutie wakongomani usalama, ila wanajitafutia kwa kujaza mifuko yao wenyewe. Hayo maneno Trump alisema hakudanganyika. Cha kushangaza hakuisema wakati rais wa Kongo hakukuwa, alisema na iko pale. Hata nyuso zake zilionekana ni za kukunjama sana, kwa sababu amesikia mkuki na mgusa kumoyo. Neno la kweli inakuwaka kama vile mkuki. Wakati alitamka ile maneno, kuonekana ni mtu mwenye haya sana, kuona ukweli wote umesemewa hadharani katika mkutano kama na ule. Ni kusema maneno Trump aliyoyasema haiko maneno ya uongo, haiko maneno ya uongo. Tukitaja maneno ya mbunge wa Amerika Ronny Jackson.
Yes.
Ronny Jackson alitamka maneno ambayo hata kwa Kiswahili wanasema ya kwamba hawezi kula mzuri kila siku na jirani yako analala njala. Kuna siku jirani yako atasikia mbaya, hata nyumba yako ataibomoa kwa kutafuta namna ya maisha. Ronny Jackson alisema ya kwamba katika utafiti aliyoifanya amekuya kuta kama dhahabu zenye ziko katika nchi ya DRC ni nyingi sana, zina dola nyingi sana mno. Ni kusema kwamba kwa kujitafutia amani, tafutia ndugu jirani yako kwanza amani, kusudi ukitafutia jirani yako amani na wewe utakuwa umejitafutia amani. Haiwezekani Kinshasa ambayo nchi zinapakana, tukitaya Rwanda, tukitaya Uganda, tukitaya Burundi na kadhalika, Kinshasa hajihusisha hata na kuambia na nyinyi mchukue hiki kidogo kiwasaidie katika maisha, wala kisaidie nchi yenu kwa sababu ya kujilindia usalama ya nchi jirani. Ila anakamata dhahabu zote anazitia katika mifuko yao viongozi wa Kinshasa. Hata jali raia wa nchi, hata jali nchi jirani. Kwa kweli amani, na Kiswahili wanasema jirani ni ndugu, na usalama unapata kujua na jirani. Hayo ndiyo maneno amesema katika bunge la Amerika, akawaambia wabunge wote kama Kongo inahitaji amani, inaomba kuchangia. Hayo maneno yalisikilika vibaya katika viongozi wa Kinshasa. Kuna kiongozi mmoja amesema ya kwamba maneno ya mbunge Ronny Jackson amesema ni maneno mabaya sana. Amesema ya kwamba nchi kama Rwanda ni nchi mbaya ambayo inaangalia Kongo vita. Kwa sababu gani tena Kongo ikamate mali yake nusu impatie? Hayo ndiyo maneno akasema kwamba Amerika anaanza leta vitu vibaya, anaanza kuwafundisha nchi jirani kwa kuchangia mali yao. Eti hiyo maneno ni maneno mabaya sana ambayo imeweza kushirikisha government ya Kinshasa, bwana mtangazaji.
Sasa ulizo ambalo mimi najiuliza, hawa wakongomani wanajua ya kwamba government ama uongozi wa Felix Antoine Tshisekedi na wao na wale ambao wanamzunguka ni uongozi mbaya?
Wanajua kama ni uongozi mbaya, lakini kwa sababu na watu ambao wanaishi katika hali ya rushwa hawezi wakamwambia ukweli. Na leo katika DRC, siasa ya DRC ni siasa mbaya sana. Ni siasa mbaya. Wakati kiongozi fulani anaambia rais kwa kumpatia shauri, hapa umetembea mubaya, ingekuwa heri tutumike namna hii. Hiyo hiyo siku ule kiongozi anapasha lala, anafungwa, anapasha lala jela. Ndio maana unaona wote wananyamaza, wanasema ni kule yangu kidogo nijinyamazie, kwa sababu huyu rais haiko mtu wa kupewa shauri. Usiwazi ya kwamba wakongomani hawachukie utawala mbaya wa government ya Kinshasa. Wanachukia, lakini hawana cha kufanya, hawana pasi pa kusemea. Ndio maana wamekaa kimya na kusema kama nchi itatembea mubaya, sisi hatuna tatizo, atakayesema mubaya ni rais wa nchi. Lakini wananungunika mioyoni, ila hawana nafasi ya kusemea, bwana mtangazaji.
Sasa hiyo shauri ya president wa Amerika Donald Trump yani haina nafasi kwa Wakongomani kama wangali wanaogopa kusimama wafanye maandamano kwa ajili ya kupewa rushwa kama hiyo yenye president anaendelea kufanya. Na habari zingine ni kwamba huko kwenye walikuwa kwa meeting ama kwa hiyo mkutano yenye ilikuwa huko Swiss, sijua kama umejua hiyo habari imekufikia. Kuna milioni 17 yenye ilikuwa imeandaliwa na imekwisha kukuliwa na watu ambao wanaitwa wa lobbyist, ambayo kundi President Tshisekedi amepeana huko ili asaidiwe aweze kufanya mazungumzo ya kibinafsi na Donald Trump. Hiyo sio yenye nilikuwa nataka kusema. Umesema ya kwamba Wakongomani wanaogopa na wengine wanapewa rushwa. Hiyo rushwa inawamaliza nguvu zao za kujitetea. Na president wa Marekani amesema ya kwamba nyinyi Wakongomani simameni, na yule ambaye anaweza kuwasaidia apate mahali kwenye anaweza kuanzia ama kwenye anaweza shikilia ili awasaidie. Sasa kama Wakongomani wangali na hiyo mafikiri ya kusema ya kwamba wataendelea kupata uto pesa tudogo tudogo twa rushwa, yani amani iko mbali sana kupatikana nchini Kongo. Unaona aje ndugu mtangazaji?
Kwa kweli ile maneno yote ni maneno ambayo kwa leo Wakongomani wanaanza kufurahi kwa sababu Amerika anaanza kutambua kama matendo ya government ya Kinshasa ni matendo mabaya. Maneno yote ameyasema ni maneno ya kweli. Jiulize, wakati government hapana rushwa kwa watu fulani fulani ili wamsaidie kuonana na Trump, wala maneno atakayoyasema yapashe kusilikana na Trump, hayo yote ni manyanga, hayo yote ni manyanga. Sababu gani? Government yenyewe ina mamlaka ya kujilindia usalama, ya kulindia raia wao usalama, lakini wakati hawawalindie usalama, wakiwaambia ukweli kama wanaongoza vibaya, hapo hapo wanaanza tafuta pesa za kupea rushwa kusudi maneno yote watakayoyasema ipate kusikilikana. Kwa kweli leo Trump wala government ya Amerika na Union European wametambua kama maneno AFC M23 Twirwaneho inayoyasema kwa kuyatangazia shirika la Marekani na kadhalika, wameanza tambua kwamba haiko maneno ya uongo, ni maneno ya kweli. Wakati AFC M23 inamshutumu rais wa nchi ya kwamba ana uongozi mbaya ya ubaguzi wa makabila, sana sana Watusi, hao ndio wanashotwa kidole ya kwamba sio Wakongomani, ila ujiulize wakati hawako Wakongomani ni Wanyarwanda. Kwa sababu ni sababu gani sasa katika government leo ya Kinshasa kuna Watusi ambao wanaongoza? Katika jeshi kuna ofisa wengi wa Watusi ambao wanaongoza katika kijeshi. Katika polisi kuna waofisa wengi wa Watusi wako ndani. Katika administration ya kawaida, katika government ya gouvernorat, mairie na wengine kadhalika wanaongoza. Lakini kesho anageuka anasema Wanyamulenge sio Watusi. Aone kama ile ni kujichanganya kabisa.
Amechanganyikiwa.
Ndio maana Umoja wa Mataifa ile ni kuchanganyikiwa. Ndio maana Umoja wa Mataifa umeanza tambua ya kwamba huyu mtu kichwa yake haitumiki vyema. Ni lazima raia wao wenyewe wapashe kufanya maandamano ya amani ili kujiondoa katika utumwa. Government ya Kinshasa ni government ambayo inatumikisha watu katika utumwa, bwana mtangazaji.
Asanteni sana ndugu Boris kwa habari ambazo unaendelea kutupea. Sijui kama una pointi ingine ambayo ya habari ulikuwa umesema utatuambia, uendelee na habari hiyo ndugu.
Habari ni kusema kwamba ni kuambia government ya Kinshasa kwa kweli wangekuwa na akili wangeshika hizo habari zimepewa na president wa Marekani ya kusema Wakongomani wote wanapasha waishi kwa amani. Hakuna mkongomani mzuri, hakuna mkongomani mubaya, hakuna mkongomani mrefu, hakuna mfupi. Wote ni watu wa Kongo, wote ni watoto wa Kongo. Hiyo maneno ya kuchochea kuchochea chochea sio maneno mazuri sana, ni maneno mabaya. Shirika la raia kwa kweli tunawasihi usielekee ngambo moja. Tukitaja shirika la Uvira, nitamwambia bwana Mwenzi, ungepasha kufanya uchunguzi wa vitu vya Banyamulenge ambavyo vimeharibiwa pale.
Na kusemesha ukweli, sio AFC M23 haribu. Na Umoja wa Mataifa wametosha ripoti ya kusema ambao wamefanya ile vitendo vya uhalifu, sio AFC M23 Twirwaneho ambayo imefanya. Hata mapicha zipo, raia wa Uvira wakipora mali ya Banyamulenge, wakibomoa manyumba, wakibomoa makanisa. Lakini leo nikitaa Bitakwira, nikitaa Jean-Jacques Purusi, wanaanza kusema ya kwamba AFC M23 Twirwaneho ndio wamebomoa manyumba katika mji wa Uvira. Parke ilibomolewa, OCC ilibomolewa, polisi na kadhalika. Ni raia wa Uvira ambao wamebomoa ile manyumba. Ukweli leo ulishajulikana katika hata Marekani najua. Tungewaambia kwamba waache Wakongomani waishi kwa salama, bila kuishi kwa salama. Usiwaze kama ukishamfukuza jirani yako wewe utabaki na amani. Jibu ni hapana. Jirani ni ndugu. Ukishafukuza jirani, unakula vyake, unapora mali yake, ujue ya kwamba kesho na wewe yale yale yamemfikia na wewe atakufikia. Tunaomba Wakongomani wote kuwa na upendo, usikuwe mambo ya ubaguzi. Tukemee ile mapepo ya ubaguzi. Wale wahalifu wa kwenda wanapanda mbegu za ubaguzi, Bitakwira, wakina Eve Bazaiba na wengine kadhalika, waache ile maneno kwa kusikiliza, kwa sababu ni maneno ya ubaya kuleta vita siku, bwana mtangazaji.
Na tukienda kumalizia, ndugu mtangazaji Boris, kuna Wanyamulenge ambao wamebaki ndani ya mji wa Uvira, hali yao kwa sasa iko aje? Na pamoja na hao watoto ambao ni mayatima, hali yao sijua kama unaweza kuwa na habari ya hao watu wamebaki ndani ya mji wa Uvira.
Kwa kweli bwana mtangazaji, hali yao sio nzuri, hali yao sio nzuri. Najua kwamba wakati wamekukamatia yako bunduki unapasha sema maneno yote ambayo wamekupangia kuyasema. Hata kama wakisema leo kama wanaishi leo wanawacheza kama leo wawapandishe, wawashushe kwa vitora, wawashushe kubirode, wawasambishe, tuambie namna gani M23 ilipora mali muitike, mambo kama na yale. Kwa kweli wanaishi katika hali sio nzuri. Hali sio nzuri, ingawaje wanashurutishwa kwa maneno ambayo hawakuandaa, ila tu kwa kuogopa kufa, kwa sababu hii mwili ni mzito sana. Ndio tunaomba kabisa Umoja wa Mataifa wale watu watosha katika mikono ya Wamai Mai na government mbaya ya Kinshasa, warejesha mahali watatulia, watapumzika, watawaza vizuri, watalala mzuri. Kwa kweli hawana hali ya mzuri, mtangazaji.
Asante sana ndugu Boris kwa habari ambazo umemaliza kututangazia. Cha tushukuru na wasikilizaji wote wa Mulenge Today TV, hata wapendwa ambao wanatufata siku kwa siku, ambao wamekwisha kufanya hiyo inaitwa subscribe, na wale ambao hawajafanya subscribe, acha tuwaombe kufinya hapo ambako kunaandikiwa subscribe, hata finya kwa hiyo kengele, ili habari zitakapofika hapa kwa YouTube hapa kwa shene yetu uweze kupata habari bila tatizo lolote. Hii ndio habari ambayo tulikuwa tumewaandalia kwa mchana wa leo. Asanteni kwa uvumilivu wenu, na mahali ambako mtasikia sauti ikienda ikikatika, samahani, network haikukuwa nzuri na si shida yetu, lakini tunaamini ya kwamba kwa habari ambazo zingine zitafata itakuwa imekuwa vizuri sana. Usiende mbali ya Mulenge Today TV kwa vipindi zingine ambazo tunaendelea kuwaandalia mkiwa pamoja na sisi. Ndugu Boris, na wewe nakushukuru sana na ninakutakia mchana mwema mahali ambako unapatikana.
Na kwako pia bwana mtangazaji, asante, shukrani kwa Mungu.